Asante zaidi kwa kuendelea kubaki na Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself au Simon bana. Leo tupo Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Of course kulikuwa kunapigika mechi moja kali ambayo ilisubiriwa kwa hamu sana, na wazungumzia kikosi cha Da Young Africans pamoja na Fountain Gate, na mechi bana imekamilika kwa magoli 2-0. Yani Fountain Gate wamekula sifuri, lakini pia upande wa kikosi cha Yanga wamepata magoli mawili. Tumepata time ya kuzungumza na mashabiki tofauti tofauti kwa baada ya mchezo kumalizika. Naomba nikupatie wasaa mzuri kutazama na kuwasikiliza, alafu hapo chini kwenye comment section niachie maoni yako.
Tena inaitwa mibomu ya atomic.
Ni vitu ulivyovitegemea kuviona?
Kwanza sisi kama mashabiki na wanachama, kwanza tunaangalia timu ambayo tunakwenda kucheza nayo ni aina gani, na tunaangalia huko ilikotoka katika michezo yake kadhaa kadhaa imekuwaje, na tunaangalia katika mchezo huu, je, katumwa ama na uwezo wake binafsi. Sasa nikimwangalia Fountain Gate, alitumwa na watoto wa Modi, alishapewa kibahasha, lakini tukasema ngoja tukakitemesha hicho kibahasha. Sasa mimi sijawahi kuona duniani kama yeye mwenyewe kashindwa, sasa inakuwaje mtume mwanaume mwenzie? Yaani wewe umeoa mwanamke, sasa una nguvu za kiume, unamtegemea mwanaume mwenzie mge mimba mwanaume mwenzio kweli? Kwa hiyo tuambie hawa Fountain Gate, kuna watu kibao wameahidiwa milioni 25. Kwa mfano Namungo, yule nani Mgunda alipewa milioni 25 kazitapika. Yule nani yule Julio yule wale wakopesha mabeseni Waha akapewa milioni 25 katapika. Sasa Fountain Gate nani? Na ndio maana kwenye 45 za kipindi cha kwanza nikamsoma we, nikaona ili toto ili sumbufu hili, subiri 45 za kipindi cha pili. Unajua ule msako wa kumsaka kunguni kwenye sofa, ukimkosa lipua sofa zima, ndo nilichokifanya hapa. Kwa hiyo mwambie nenda kacheza nakochezaga kaka. Unajua katika ligi kuu Tanzania bara sio kila mtu lazima aongoze ligi kuu Tanzania bara. Unajua hawa vibaka hao, mimi mwenyewe msimamo wa ligi ilitangia jana ile saa 8 unasikitika, naongozwa na nani? Bingwa wa nchi yuko wapi? Tukaona ngoja tuje tumkurupushe kesho yule kibaka, mpaka sasa hivi tunaimba tu. Kacheza unakochezaga, kacheza nako. Baba kuongoza mtoto wa Mudi ligi kuu Tanzania bara kama yupo kwenye status kaka. Lola.
Baada ya masaa 24 anatoka.
Eh?
Ni baada ya masaa 24 anatoka mtoto wa Mudi.
Toto la Mudi. Yaani na ndio maana sasa hivi ukiangalia bodi ya ligi wanaona kwa sababu likichezaga saa 10 masaa 24 pia, sasa akaona ili liweze kucheza ndani ya masaa 26, ubora lichezeshe saa 8 angalau wafidie masaa 2. Duniani kote sijawahi kuona. Wewe hata Ndondo Cup ina unafuu. Mtu anaongoza nani? Anaongoza anacheza saa 8. Kweli lile lilikuwa mtoto dogo. Unakumbuka watoto na bugu kama moto anapeleka huku ndio ule mtoto sasa. Baba ligi kuu Tanzania bara naweza nikasema mtoto wa Mudi anaposema anabeba kombe. Unajua kubeba kupo aina nyingi. Unaweza ukabeba hata ujauzito na umebeba. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi, makombe na mwenyewe na mwenyewe Yanga. Kaka, kwanza kubeba kombe lazima uwe na wachezaji, sio chakalikaji. Wewe una chama wala na mapiopio mwili mzima uende ukabebe kombe. Sasa hivi akitembea kama bata mzinga. Enda kabebe kombe kaka. Wewe hujamuona, unaona magoli ya kevu. Kwa hiyo mwambie mtoto wa Mudi kama ana uwezo kweli. Mwambie ligi kuu kwanza imeisha. Sasa kama anamtegemea yule shoga yake yule mfunga madishi yule Azam yule. Sasa yule ana bahati mbaya anamtia mimba kule Mwanza kule, naenda kumfungulisha Zanzibar kule. Kwa sababu tarehe 21 I'm coming kiumeni. Nitakwenda kumuuliza ile sare aliipataje kwenye FA na mkunguta kule. Alafu kipindi hicho namtisha kama kiroba nampeleka Zanzibar naenda kumdufulia na kule. Makombe na mwenyewe kaka, tunataka tubebe back to back mara 10 mfululizo. Yaani watoto wa Mudi msimu huu kulazimisha ubingwa kama wanalazimisha kama ng'ombe kumuingiza kwenye kibajaji, kitu ambacho kiwezekani kaka. Kwa hiyo watoto wa Mudi jamani, na waonea huruma kweli yani. Kwa hiyo wana ligi kuu na wenyewe na mkikutana nao muambie kesho kutwa anakuja kurukaruka hapa na pira lake la kombolela, wanakuja kucheza na yule dada yake yule nani yule Kosi hapa hapa. Sasa mwambieni yule dada yake yule Kosi, mwambie acheze ule mpira tunaojua, asije kuleta kaka na dada hapa. Yaani yule Kosi kama ataleta mpira uinome hapa, mtoto mle anakuja, unaona hata jana yaani ile goli kama mimi ningekuwa ndo referee, ile ngoma offside ile kaka. Lakini okay, acha jipapatwe papatwe, maana ile mashine ile kama mashine ya kusaga inaunguruma, lakini nakuaga sehemu moja, likishinda liko pale pale, likitoa sare liko pale pale, likipigwa liko pale pale. Lakini tunaona jana limejitahidi jitahidi, limejikakamua, naona ile mashine imekata nati upande mmoja ikaenda upande mmoja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nishaipeleka kule. Baba mwambieni sasa hivi tunapigwa na baridi, baridi kali kweli kweli huko juu kaka. Kaka, kwa hiyo mwambie ligi kuu na mwenyewe na mwenyewe ndo mimi. Baba tukutane sasa kwenye FA dhidi ya funga madishi. Tena yule mfunga madishi kule Mwanza kule, nitalidunda kule, nitalikumuta kule.
Utabiri Tupo utabiri kule wafunga madishi wanakula ngapi?
Wanafunga madishi kwanza kwenye mechi ya siku ya tarehe 21. Msiseme tunaenda kucheza na Azam. Semeni tunakwenda kucheza baina wa wafanyabiashara wa juisi dhidi ya wanunuzi wa juisi. Kwa hiyo sasa siku ya tarehe 21 wasema wao yale makontena ya juisi tuwachukue jumla au tuchukue moya moya kaka. Baba naona tano zinakwenda kusimama kaka. Na yule Ibenge siku tunamkunguta tunamwambia kamdomo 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 kamdomo. Yaani kwanza wafunga madishi kwanza mimi nashangaa hata anapong'ang'ania ligi kuu. Wafunga madishi wale kule kazi ikikushinda kama wale akina FA Toto. Kazi mpira ukikushinda unabeba hata deli la juisi unaenda kuuza juisi mtaani unang'ang'ania mpira wa nini? Na ndio maana sasa hivi anatamani kurudi Yanga ile bebe kwa wao ni akina Depo na nyua kwa hapa na muda si mrefu akina Depo ataona na nyua kwa hapa kaka. Kwa hiyo mwambieni yule mfunga madishi, mwambieni yule shoga yake, maana sasa hivi anategemea mijibaba hii iko miwili. Kuna yule mfunga madishi na TRA. Alafu hao wote wana bahati mbaya, wanaongozana namna hii. Na mimi kwa sababu ni daktari, hao wote watakwenda kutibiwa wakiwa wamepangana mstari. Kwa sababu mimi daktari wakijaga kwangu nawafanyia check up, ninaangalia tatizo lipo kwenye goti na fumua kichwa. Si unamuona kama yule mashujaa mkopa sema besheni. Nimemwangalia wewe yule Julio siku ile, unajua alikuwa ameongea maneno ya kevu yule tena ya kalaa eti oh, Yanga timu ndogo kwanza na wachezaji wa janja janja, tukaona huyu dishi limeyumba kichwani, ngoja tukalikaze huyu. Huyu inaonekana wifi kichwani zimezima. Unaona tulivyomwashia wifi Kigoma kule. Tulivyomuuliza baba hapo vyo kama wanaume mnagonga hatari, niacheni kwanza. Kwa hiyo
Basi bana, ngoja tukuache ukapumzike bana.
waambieni watoto wa Mudi msimu huu labda abebe mimba sio kombe.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bana, una furaha?
Na furaha kwa sababu nimepata pointi 3.
Okay.
Kileleni.
Uko kileleni pakoje? Sasa kuna baridi?
Baridi ni kali, ndio maana tunavaa masweta.
Mimi natamani nifahamu kabla ya mechi ijaanza. Nini ulikuwa unaitabiria Yanga?
Nasema
Wakati mechi kabla haijaanza, ulikuwa unaona Yanga inaenda kushinda au ulikuwa unaona hamna?
matumaini na timu yangu kwa sababu hatunaga majeraha sana wa kutisha. Ila nilitamani leo Okello angefunga, ningefuraha sana. Basi
Ila mmepata pointi 3 hata kama hajafunga.
ila ndio kitu ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pointi 3 ni muhimu. Tumeitafuta na tumeipata. Sasa hivi tunarudi Mwanza, tunakutana na Azam. Tunamtoa Azam.
Tutabirie Azam anakula ngapi?
Anakula goli 2. Okello kwenye wavu na Mdasini hayo.
Okay.
Okay.
Mimi naitwa Gaspar Elias Yanga.
Hebu tuambie leo kikosi kilivyopangwa na ulivyokiona. Binafsi umekionaonaje?
Yaani kikosi kilipangwa vizuri, sema ile kipindi cha kwanza, yani niliogopa sana. Lakini kipindi cha pili nafikiri kocha alifanyia marekebisho pale, nikaona burudani.
Kipindi cha kwanza imekuwa kuwaje mpaka ukaogopa?
Yaani kipindi cha kwanza niliona jamani Simba ametuchawia. Kwa sababu mtu unafika unashindwa kulenga goli unapiga pembeni na ilikuwa ni hatari balaa. Yaani
Nani kawachawia?
si Simba kama kawaida mchawi mkubwa.
Sasa mmerudi pale kileleni. Vipi unajisikia?
Yaani najisikia raha sana.
Tusimulie bana hapo kileleni kuna baridi kweli au ni joto tu kama huku sisi tuliko chini?
Yaani hapa kileleni kuna baridi kweli. Yaani Simba tunaigiza, sisi tumezoea. Hapo kuna joto, hamna baridi. Hapo kwa sababu ni kitu cha kwanza wame nani? Nini mtu anaona ile kitu ya kwanza hivi anafurahia. Kwa sababu anajua kai hapo. Kwa hiyo sisi hatuwezi makoti sisi.
Tangu mwanzoni unahisi kabla mechi haijaanza, ulikuwa unaona Fountain wanastahili magoli kama mangapi?
Hapa nilikuwa sitabiria wanapata goli. Yaani kwa nakupa mata draw. Sasa kwa ile goli lilofanya lililofunga la offside, sasa nilishtuka balaa.
Nini kilikushtua?
Sasa nilishtuka sana sababu kudondosha alama kipindi hii ni ngumu.
Kwa hapa mambo na kombe ni la kwenu.
Ni kombe la kwetu. Yaani tunamruhusu sasa hivi aloge anavyotaka. Tunapaa naye sisi.
Hizi mechi ambazo zimebakia ni mechi kama 3 hivi. Unaona kweli utachukua tena hizo pointi 3 au ndo basi?
Sisi tunachukua pointi 3 kwa sababu anamtegemea Azam, tunaondoka nazo. Tunamtegemea Azam na nani ya TRA. Hao tunawatandika sisi. Kwanza nani mabao ya kutosha. Ndio.
Mimi nataka unitabirie bana, Azam mtamuweka mangapi kwanza?
Yaani Azam pale anakula 3-1. Ndio.
Na hayo magoli yote matatu yatafungwa na nani na nani? Tutabiri kabisa hapa bana, ikitokea kweli iwe tulitabiri vizuri.
Goli la kwanza atafunga Okello, la pili atafunga Pacome, la tatu nani Dudu na Dube atafunga. Ndio.
Kwa mechi inayofuata bana, ukipewa muda wa ushauri au kutoa ushauri tu wa bure kwenye management nzima ya Yanga, lakini pia na timu nzima, hivi unahisi ungewashauri nini wewe kama shabiki ambao unawatazama kila mechi?
Dube aanze. Dube aanze. Sababu Dube ana speed balaa. Ndio.